Karibu tena mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunzabiblia. Tumekuwa tukijifunza kutimizwa kwa unabii wa Agano la Kale. Unabii wa Agano la Kale umetimizwaje kwenye Injili ya Yesu Kristo? Somo la leo Jumanne tutaona sehemu ya kwanza ya unabii wa Yesu katika Agano la Kale.
Pale
Kwa hiyo tutataja kabisa, yani tutaonyesha baadhi, ni baadhi tu, kwa sababu ni mengi sana, ni mengi, ni mengi sana ambayo
unabii uliotimia. Ndio maana kuna sehemu ya kwanza.
kwa hiyo ndio maana ina sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo tutaangalia sehemu ya kwanza. Yesu ametimizaje huu unabii? Unabii gani wa Yesu ambao umetimizwa? Kabla hatujaanza basi, kaka Henry tupate ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako na kibali ulichotupatia. Wasaa huu tena tunapokuja kujifunza, tufundishe sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina. Basi tunapoanza, tumeona kwenye somo la jana na juzi tumetaja pia mafungu, baadhi ya mafungu ambayo yanatimizwa kwenye Agano la I mean, ya mafungu ya Agano la Kale ambayo yametimizwa kwenye Agano Jipya, kwamba ishara alizozifanya kumbe zilitajwa kwenye Agano la Kale. Hizi mamlaka yanachukua nafasi gani katika kuonyesha kwamba huu unabii unatimia kwa Yesu Kristo? Kaka Nyosingo, tuambie unabii gani unaotimizwa kwenye Agano la Kale?
Unabii ambao unamtabiri Yesu ambao unatumia Agano la Kale. Katika sehemu hii tunaona Yesu anaingia kwenye mjadala na viongoziwadini, lakini alikuwa anawajua kwamba wana mioyo migumu, lakini anajaribu kuwashawishi ili waelewe. Kwa hiyo Yohana, Petro, Mathayo na wengine wali kupitia Roho Mtakatifu waliandika kuhusu ujio wa Yesu na inatimia katika sehemu mbalimbali kwamba atazaliwa, ataishi, atasalitiwa, atakufa, alafu baadaye atafufuka. Kwa hiyo tunaona kwamba yote ambayo yalinenwa katika Agano la Kale inatimia. Yaani inatimia kama ilivyonenwa na manabii na vitu. Maana tunajua kwamba yaani Agano la Kale yote ilikuwa inaonyesha ujio wa nani? Ujio wa Yesu Kristo katika kipindi chake. Kwa hiyo zote, maana kwa mfano hapa tunaona kwamba Yohana 1 mstari wa 23 imetabiriwa katika Isaya 40 mstari wa 3, Yohana 2 mstari wa 16 na 17 imetabiriwa katika Zaburi 69 mstari wa 9. Tunaona pia katika Yohana 7 mstari wa 38 imetabiriwa katika Yeremia 2 mstari wa 13 na Yohana 19 mstari wa 36 imetabiriwa katika Hesabu 9 mstari wa 12. Kwa hiyo yote kumbe yalishaandikwa, yani iko wazi kabisa, lakini tunashangaa kwamba watu walikuwa na mioyo migumu balaa na wakashindwa, wakaendelea kundi. Asante.
Kaka Henry, hebu tuambie hapa ni unabii gani, unabii wa Yesu ambao upo katika Agano la Kale ambao
Naam. Katika kipindi cha Yesu ni nabii nyingi zilitimia. Na mwandishi Yohana katutajia baadhi ya ambao kwamba uzilisho kwamba lilitokea jambo hili ili lifanyeje ili maandiko yatimie. Katika kitabu cha Yohana sura ya 12 fungu la 38 tunaambiwa pia lile neno litimie, lile neno la nabii Isaya alilosema. Alisemaje? Bwana ni nani aliyezisadiki habari zetu, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Na umefunuliwa nani? Kwamba maana yake hili swali lililoulizwa lilikuwa maana yake lilikuwa na pia kwenye kitabu cha nani? Cha Isaya. Lakini pia kwenye fungu lile la 10, sura ile ya 15 fungu la 25 nasema, lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, wanichukia bure. Ukiangalia mashtaka yote ya Yesu aliyopelekwa alikuwa nini? Hana kosa. Hata walivyompeleka kwa Pilato kama tulivyoona wiki iliyopita. Pilato alisema mbona huyu mtu hana hatia?
Wao wakatengeneza kosa waliokuwa wanalijua wao, maandiko yafanyeje? Yatimie.
Yatimie.
Kwa hiyo kitabu cha Yohana sura ya 17 fungu la 12 pia inatuambia nini? Inatuambia hivi: nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu. Alafu anamalizia ili andiko litimie. Maana yake habari ya huyu Yuda kupotea ilikuwa tayari imeshafanyeje?
Mm.
Imeshazungumzwa kwenye kitabu cha Agano la Kale.
Cha Agano.
Maana yake maandiko yanafanyeje? Yanatimizwa wakati wa Yesu. Lakini fungu la sura ya 18 fungu la 32 inasema ili litimie lile neno lake Yesu alilolisema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Maana yake kwamba hata katika kumbe kufa kwake nao kulikuwa kumeshatabiriwa tayari. Maana yake tunakipata kwenye Agano la nini?
Mm.
La Kale. Maana yake katika sehemu hii tunaona kwamba kuna mambo ambayo ya Yesu aliyazilisha, maandiko yakafanyeje? Yakawa yanatimiza. Lakini sura ya 17 19 fungu la 24 pia inatuambia vivyo hivyo. Basi wakaambiana tusipasue, lakini tuipigie kula iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kula.
Mm.
Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Kwa hiyo lile neno likatimia, lilikuwa limefanyaje?
Mm.
Limetabiriwa. Maana yake kwamba tunapokuwa tunaangalia katika unabii wa Yesu katika Agano la Kale, maana yake unadhihirishwa katika muktadha huo kwamba tangu kuzaliwa kwake kumezungumzwa, kumetimia kwa kupitia nini? Kwa kupitia maandiko ambayo tayari manabii walikuwa wametabiri. Na ile fungu ambayo ilikuwa imeshatajwa, fungu la 36 kitabu cha Yohana 19, pia anatuambia kwa maana hayo yalitukia ili andiko lifanyeje?
Mm. Litimie.
Litimie. Hapana mfupa wake ukafanyeje? Utakaovunjwa. Maana yake tayari katika unabii kule ulikuwa umeshazungumzwa, ambao unabii wenyewe umeelekezwa katika kitabu cha Hesabu sura ya 9 fungu la 10 na ngapi?
Utakaovunjwa.
12, ambapo walikuwa wanaelekezwa habari za nini? Walikuwa wanaelekezwa habari za Pasaka, kwamba siku hiyo mbuzi wa Pasaka atakayechinjwa hatavunjwa nini? Hatavunjwa mfupa. Maana yake kwamba ilikuwa inamdhihirisha na kumuonyesha kwamba atakaye ni kwamba ni Yesu atakaye kuja, atakayefariki hatavunjwa nini? Hatavunjwa mfupa. Maana yake kwamba tunaona kwamba katika kipindi cha Yesu, Agano la Kale, unabii wake ulitimizwa katika sehemu kubwa uliokuwa unamzungumzia nani? Unaomzungumzia Yesu. Na sisi leo katika maisha yetu tunaishi katika nyakati hizi, katika Agano Jipya na Agano la Kale vyote tunaona. Tunarudi kwenye Agano la Kale tunachimba, ambao kwenye Agano Jipya yamekuja kufafanuliwa zaidi kwa upana zaidi, tuweze kufanyaje? Kuyaelewa. Kule ilizungumzwa katika lugha ambayo ni ya fumbo, lakini katika Agano Jipya yamewekwa wazi katika mazingira ambayo kwamba kule lilisemwa hivi, Nabii Daniel lilisemaje? Hata Yesu aliwaambia, mtakapoona chukizo la waharibifu lililosema na nani? Na nabii nani? Danieli. Anarudisha kwenye kitabu cha Agano la Kale, ambao sisi tumekuja kulishuhudia baada ya nani?
La Kale.
Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni.
Baada ya Yesu.
Asante.
Asante sana. Tunaona ni maandiko mengi sana ambayo yametimia, na hizi ni baadhi ya unabii ambao tumeona unabii wa Yesu katika Agano la Kale. Unajua hata Yesu alivyoomba maji pale nani alivyosema naona kiu. Yaani na hapo pia andiko lilikuwa linatimia. Yaani jinsi gani kwamba unabii ambao ulikuwa umetajwa juu ya Yesu ulikuwa utimie, yaani hadi nukta. Nasema hata nukta haitafutika, yaani vyote vitatimia. Yaani vyote lazima vitimie. Kama tunavyoona kwenye Habakuki mstari wa 3 anasema, maana njozi hii bado ni wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na hii ahadi haikukawia ya Yesu, alikuja, akafa na pia akafufuka.
Amina.
Tunaona huu ni unabii ambao umetimizwa katika Agano la Kale. Hii ni sehemu ya kwanza. Karibu tena kujifunza kwa sehemu ya pili kesho siku ya Jumatano. Endelea kubarikiwa na endelea kujifunza neno la Mungu, kwa sababu kupitia haya maandiko ndipo tunapoweza kumtambua Mungu, tunapoweza kumtambua Yesu kama mwana wa Mungu na pia kumtambua Roho Mtakatifu kwa nafasi yake.
Amina.
Kaka Nyosingo, tupatie ombi.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi tangia tulipoanza hadi Mwisho huu, endelea kuwa pamoja nasi siku nyingine, kwani tumeomba yote ni katika jina lililokuja na Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen.